Mimi nachotaka kusema ni hivi, tusitoe fursa watu wasiopenda Uislamu, usitoe fursa. Sisi Waislamu wote ni ndugu na tutabaki wa ndugu mpaka yaumul kiyama, hata kama tofauti zikijitokeza, lakini Uislamu uko pale pale. Kuntum umma khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, bora wenu ni yule atakayeamrisha mema na kukataza maovu, huyo ndio mbora. Hawezi kuwa mbora kwa kabila wala kwa taifa wala kwa rangi yake wala kwa pesa zake. Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na ni wajibu wetu wote sisi. Wala talmizu anfusakum, wala msilete kijeli, huyu bwana hafai huyu, tena hafai hapa wala huko aendako hafai. Yaani unamshusha mtu nafasi yake na adabu zake. Tena wakati mwingine mtu mwenyewe kwa kweli ni umri mkubwa, mtu ambaye akasoma miaka 40 mpaka 50 elimu yake ya dini. Wewe kijana wa juzi ambao unajua kusalisha tu na kusoma khutba au kufungisha ndoa, tayari umejikuta una elimu kubwa kuliko yule. Sasa kijeli haifai. Wala talmizu anfusakum wala tanabadu bil alqabi isma alfusuka ba'da al-iman, wala kuitana majina mabaya haifai. Tayari mimi na wewe imani yetu ni moja. Hata kama alikuwa na jina lake, kama alikuwa sio Muislamu, lakini mahali pakaingia katika Uislamu, yuko katika imani yetu sisi, mpe heshima yake, mpe nafasi yake. Mara nyingi hupenda kusema hata kama ni mke wako, mwite kwa adabu, mwite kwa heshima, na atafurahi tu na akatekeleza wajibu wake vizuri, kwa sababu umempa adabu.